Waswahili wanakuambia kwamba kitanda hakizai alamu, si ndio bana? Na wengine wanasema, wanafika mbali zaidi, wanasema usije ukaoa mwanamke ambaye tayari ana mtoto na mwanaume mwingine. Kinakuwa ni kipengele kidogo kwa sababu huwa wanapasha viporo. Sasa hiki ambacho kinaendelea kati ya Rayvanny pamoja na Fahyma ni moja kati ya swala ambalo limekuwa kidogo tata kupitia mitandao ya kijamii. Niko hapa kukusababishia kile ambacho unapaswa kukifahamu. Kikubwa ni wewe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, hususan Instagram, huko tunatumia kama Bongo Touch. Story kubwa imekuwa ni penzi la Fahyma pamoja na Rayvanny kuwa la moto sana, na wengi wanasema baby mama huyu wa Rayvanny inaonekana tayari kaisha liwin hili penzi, na kama unakumbuka aliwahi kusema yeye ni mtoto wa Kitanga, Kwa hiyo kuna vitu anavifahamu. Sasa Rayvanny pamoja na Fahyma ni watu ambao wamefanikiwa kumpata mtoto wao mmoja huyu. Ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, na kama kawaida tamaduni mbalimbali tunafahamu duniani kote, mara nyingi watu wanapenda kusherehekea siku hizo za kuzaliwa, na kama mtoto wa star Rayvanny ameamua kumfanyia sherehe na mama yake pia, na hapo ambapo wapo kwenye sehemu ambayo Rayvanny ni sehemu yake hiyo inaitwa Havana, moja kati ya sehemu ambayo inaonekana unaweza ukapata chochote ambacho unakitaka, ukaburudika, ukastarehe na vitu kama hivyo. Hasa Rayvanny pamoja na Fahyma wameweza kukutana kwa pamoja, lakini sio kukutana kwa pamoja tu, kuna mahaba mengi sana yametokea hapo. Lakini kukumbushe tu kwamba story ambazo zilikuwepo ni kwamba Rayvanny pamoja na PAULA walikuwa wanakaribia kufunga ndoa. Kulikuwa kuna stories nyingi sana, watu wengi walikuwa wanazungumza hivyo, lakini pia tuliona jinsi ambavyo walikuwa wanaishi PAULA pamoja na Rayvanny, na hii inatokana na lile sakata ambalo lilikuwa ni kubwa sana, sakata la PAULA, Rayvanny, Harmonize na KAJALA. Ni moja kati ya sakata ambalo liliweza kufanya mambo mengi sana yakawepo mitandaoni, lakini pia Rayvanny aliweza kufikishwa pia polisi kutokana na ilisemekana kwamba anatembea na mtoto mdogo. Unajua zile kuna video ambazo zilivuja akiwa na PAULA. Kwa hiyo ikasemekana pia kwamba Rayvanny anampenda PAULA anampenda sana Rayvanny, na tulimuona pia Fahyma akiulizwa maswali kuhusiana na kile ambacho kimetokea, na yeye pia aliwahi kufunguka kuhusiana na kuachana na Rayvanny kwamba saizi anamsaidia mtoto na vitu kama hivyo. Yaani kulikuwa kuna mpasuko fulani hivi wa penzi la Rayvanny pamoja na Fahyma, na hii inatokana na PAULA kuingilia kati, kukua kwenye mahusiano na Rayvanny, ambapo ilikuwa inafahamika Rayvanny pamoja na Fahyma walikuwa kwenye mahusiano. And of course tuliona picha mbalimbali ambazo zikimuonyesha Rayvanny akiwa na PAULA mtoto wa KAJALA, wamespend sana na paka nyimbo wakatoa, na alikuwa kama video vixen. So ni moja kati ya swala ambalo lilikuwa kubwa zaidi. Sasa cha kwanza ambacho umekiona hapo ni mtu kachezea unfollow, umeona bana, ni block. Kitu ambacho kinaonekana hapo, Rayvanny amemblock sasa PAULA, haonekani. Lakini pia tumepita kwenye Insta story za Rayvanny na PAULA, Rayvanny na Fahyma, I'm sorry for that. Ni Rayvanny na Fahyma. Inaonekana penzi limekuwa la moto sana, kila mmoja anamposti mwenzake, na hiki kinaonekana wazi kabisa kwamba mtoto anawaunganisha kwa pamoja, anawarudisha kwa pamoja. Yaani Fahyma amekuwa ni mwanamke mwenye furaha zaidi baada ya kuonekana kwenye hizi video. Rayvanny kamposti Insta story, lakini pia Fahyma kamposti Rayvanny Insta story, wanaambiana maneno matamu mazuri, wanapongezana. Unajua, unaona kabisa penzi la moto, kuna kitu katikati hapo kinatengenezwa cha moto, kinazidi kuwafanya wao wazidi kuwa kwenye hii kapu ambayo inaweza ikawa ni kapu mpya tena. Pamoja na kwamba tunafahamu kuna tetesi mbalimbali ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii za Rayvanny labda kujiondoa kwenye lebo ya WCB na vitu kama hivyo, lakini ameonekana ni msanii ambaye ana furaha sana, ni baba ambaye ana furaha sana akiwa na familia yake. As you can see hapo picha akiwa na mtoto wake, lakini pia jinsi ambavyo ameweza kumposti baby mama wake kupitia Insta story yake, kama andikia maneno mazuri. Lakini kama nikukumbushe nyuma kidogo, Rayvanny aliweza kumkingia kifua Fahyma. Tunafahamu mtangazaji wa Wasafi alijaribu kumchafua na kuzungumza Vitu mbalimbali kuhusiana na Fahyma. Rayvanny akaona sio kesi, kwa nini unamuongelea vibaya baby mama wangu? Akawa ameibuka na kumwambia bana, sipendi hivi vitu ambavyo mnavifanya, jaribu kuheshimu, na akaongea vitu vingi sana ambavyo vinaonyesha wazi kabisa kwamba hakufurahishwa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na baby mama wake. Of course ni moja kati ya jambo kubwa sana. Sijui kama na wewe unatamani kuliona hili penzi likirudi na mambo mengine yakiendelea kama vile ambavyo tumeona jinsi ambavyo wanaishi pamoja sasa kutokana na mtoto wao anawaunganisha na jinsi ambavyo love imeonekana kwa pamoja, Rayvanny akiwa ana feel kabisa kwamba okay, this is my family na kuna vitu vingine inabidi viendelee na nini na nini. Na kikubwa zaidi ni kwamba Paula amechezea block. Kwa hiyo hiyo block bana itakuwa inamaanisha vitu vingi sana vikubwa, na mtoto wa Kitanga ameamua kuonyesha kwamba mimi ni Mtanga, alafu hakuna kitu ambacho kinaweza kikashindikana. Na kama unakumbuka interview zake za nyuma, aliwahi kusema kabisa kwamba Rayvanny hapa kwangu hawezi kupindua na hatuwezi kuachana. Sasa mpaka sasa hivi tunaona ushindi ni mwingi na vitu vinaendelea. Kwa hiyo proud kwake mama ambaye amefanikiwa kumpa Rayvanny mtoto, lakini pia amefanikiwa kuonekana kulirudisha penzi kama linarudi fulani hivi. Niambie kwenye sehemu ya comment kwa hizi propaganda ambazo zinaendelea na mambo ya karibu mahusiano haya ambayo yanaonekana yanataka kurudi tena, una maoni gani? Lakini pia niambie kwenye sehemu ya comment, kapo ipi inamfaa Rayvanny, ni Paula pamoja na Rayvanny au Rayvanny pamoja na Fahyma?